So kama inavyobainika kwamba William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, aliweza kumpongeza Mama Suluhu Hassan Samia kwa ule ambao ni ushindi ambao haujawahi tokea kabisa hapa East Africa, ambapo Mama Samia aliweza kujinyakulia ushindi wa asilimia 98, na hapo ambapo Ruto aliweza kusafiri nchi ya Qatar, aliweza kualikwa kwenye kile chombo cha habari ambacho ni bonga moja la news station duniani ambayo inaitwa Aljazeera, ambapo aliweza kuitwa pale ama kualikwa pale, na kuna baadhi ya maswali ambayo alikuwa yaulizwa ajibu, na swali aliloulizwa na akashindwa kujibu directly, ambapo alienda huku na huku, mwisho wa siku akawa anajiumauma, lakini vile vile akaweza kutoa jibu lake kulingana na yeye mwenyewe kwa mtizamo wake. So swali aliloulizwa Rais Ruto alipopatwa na kigugumizi zaidi, aliulizwa, je, kuna demokrasia nchini Tanzania? Hilo ndio swali la kwanza aliloulizwa, na kabla punde hajalijibu tu, yani alibandikwa swali lingine pale pale vile, akaulizwa kwamba je, inawezekana rais wa Afrika kujinyakulia kura zaidi ya makura asilimia 98 ya wapigaji kura nchini mle? Je, demokrasia ipo kweli? So that was the question ambayo aliulizwa, na majibu aliyoyatoa William Samoei Ruto alikuwa makini sana, alikuwa makini sana. Na kwa sababu hivyo basi nimekuja hapa ili tuje tujiulize demokrasia ni nini? Nini maana ya demokrasia? Ndio ili tujue Rais Ruto aliweza kujibu sahihi kulingana na swali aliloulizwa kuhusu Tanzania. So demokrasia ni mfumo wa serikali ambapo mamlaka yanashikiliwa na watu ambao wanaweza kutawala moja kwa moja au kuchagua wawakilishi wa kutawala kwa niaba yao. Inategemea matakwa ya watu na inasimama tofauti na mifumo mingine kama udikteta au oligarchy. Aha. Neno demokrasia linatokana na maneno ya Kigiriki demos, watu, na kratos, nguvu, kutafsiri nguvu ya watu. Sasa nguvu ya watu ndio demokrasia. Sasa William Samoei Ruto aliulizwa, je, nchini Tanzania ipo nguvu ya watu inayofanya kazi? Hilo ndio swali aliloulizwa. Tuendelee. Tabia kuu na aina ya demokrasia. Utawala wa watu. Katika demokrasia watu ndiyo chanzo kikuu cha mamlaka. Aha, uchaguzi. Watu wanaoweza kuchagua viongozi na wawakilishi wao kwa njia ya kupiga kura. Wakilishi dhidi ya demokrasia na moja kwa moja. So tumeweza kuona maana ya demokrasia hapa, na kwa sababu tumeona maana ya demokrasia, turudi pale ambapo William Samoei Ruto aliweza kuulizwa lile swali, je, ipo hino nguvu ya wananchi ama demokrasia ndani ya nchi ya Tanzania? Alijibu hivi. Interview aliuliza, Samia Suluhu Hassan alikuwa declared ama aliorodheshwa kwamba yeye ndio mshindi wa kura za Tanzania kwa asilimia 98, ambapo ilifananishwa na nchi ya North Korea. Je, is this democracy? Aliulizwa, je, hino ni nguvu ya wananchi pale Tanzania? Kabla hajajibu akaulizwa swali lingine pale, akaulizwa, je, kuna nguvu ya wananchi ndani ya Tanzania? Samia Suluhu Hassan declared a winner with 98% of the voters like North Korea. Is this democracy? Is there democracy in Tanzania? So these were the very simple question ambao William Samoei Ruto aliulizwa, lakini majibu yake yalikuwa yafuatayo.
The president, Samia Suluhu Hassan, the winner, declared 97% support. That's like North Korea. Is there still democracy in Tanzania?
It's not for me to judge Tanzania. It is...
It seems a bit fishy, 97%, doesn't it?
Well, in a democracy, for example, in Kenya, you can never get 96%.
So it's not a democracy anymore then, Tanzania?
If you get that is you saying. Every country have a way of them doing their stuff. But I think the primary thing is democracy is the best governance system. It is not tidy always. It is not always easy.
So William Samoei Ruto alijibu kwa ustadi sana, maana alijua kabisa hapa nikicheza blunder nitapata matusi makubwa kutoka kwa nchi ya Tanzania na vile vile pia kutoka kwa nchi ya Wakenya. So alijibu kwa ustadhi sana nitasema, na kwa umakini zaidi, ambapo alikuja akasema kwamba it's not for me to judge Tanzania. Yani alisema kwamba yeye Tanzania haimuhusu na yeye sio msemaji wa Tanzania na yeye hatajishughulisha kuzungumza kwa niaba ya Tanzania. It's not for me to judge about Tanzania. That is the first thing ambayo alijibu. Na akaendelea kusema kwamba for example, akatoa kwa mfano, in Kenya you can't get that percentage. Yani kwa mfano nchini Kenya endapo uchaguzi ama endapo upigaji wa kura utafanywa, basi hakuna yeyote ambaye anaweza kupata asilimia hiyo. Akaambiwa does it mean, yani je, inamaanisha kwamba nyinyi wa Kenya mko na demokrasia lakini Tanzania hawana hiyo demokrasia, ndio maana wasema hivyo? Ruto akasema no, sio mimi nasema hivyo, ni wewe ambaye unaniuliza maswali unasema hivyo. Sijasema kwamba Kenya tuko na demokrasia zaidi ama tunalinda demokrasia yetu zaidi kuliko Tanzania, lakini all in all mimi nasema kwamba sio mzungumzaji wa Tanzania, na Tanzania ina watu wake ambao wanapaswa kujibu haya maswali, lakini sio mimi. Lakini mimi nasema kwamba nchini kwangu Kenya huwezi ukapata asilimia 98 ya kuungwa mkono endapo kutatokea uchaguzi. Every country have their way of doing their stuffs. Hivi ndivyo ambavyo Ruto alijibu ya kwamba kila nchi iko na vitu ama kila nchi iko na mambo yake ambavyo wanafuatilia kufanya mambo yao. So alimruka Samia, niseme kwamba William Samoei Ruto alimruka Samia Suluhu Hassan baada ya kwamba alimsifia na kumpongeza kwenye ile chaguzi, kwa sababu watu wengi sana wale ambao walikuwa ni watetezi wa haki za kibinadamu walikuwa hawataki mtu yoyote ama rais yoyote ama kiongozi yoyote hapa duniani aweze kumsifia Samia Suluhu Hassan kwa ule uchaguzi ambao alionekana kama ameshinda kwa mileage kubwa sana, ambapo hata yule ambaye ni mwenda zake Rais Magufuli ndani ya Tanzania hapa hakuweza kuwahi kushinda kwa ule uchaguzi ambao ulifanywa mwakani. So ladies and gentlemen, kitu ambacho nataka nizungumze hapa, tunataka tuzungumzie kuhusu demokrasia. Tujiulize, je, demokrasia unadhani ni nzuri kwa mwananchi ama unadhani ya kwamba demokrasia inazungumzwa tofauti? Kwa sababu we do understand that there are a lot of people that are talking about democracy, ambapo kiukweli kabisa utaona ni hawa ambao wanajiita watetezi wa haki za kibinadamu. Watetezi wa haki za kibinadamu sana sana most of them wanakuja wakiongelelea kuhusu demokrasia nchini. Sasa tunaanza kujiuliza, demokrasia, demokrasia, demokrasia. Demokrasia inamaanisha nini? Tumeona kwamba demokrasia inamaanisha ni nguvu za mwananchi. Watetezi wa haki za kibinadamu, je, wanatetea hizi haki za kibinadamu vile inavyopaswa?
Asiwadanganye mtu, nakwambieni mimi leo, dunia haina haki. Dunia imejaa dhulma, dunia imejaa uonevu. Asiwadanganye mtu. Angalieni Wapalestina wanavyouawa, wanauawa kwa masilaha mazito mazito, wakafungiwa mipaka yote, wanakufa kwa njaa. Ulimwengu mzima unatazama. Wako wapi wanaojiita haki za binadamu? Hawana cha haki wala nini. Kuanzia leo nawaita ni dhulma za wanadamu hao. Hao hao wanakwenda kuvamia mataifa, wanasema kuna watu wanahatarisha amani ya watu, sisi ndio walinzi mabwana wakubwa katika ulimwengu huu, tunakuja kulinda mataifa yenu, msivamiwe na magaidi. Magaidi wakubwa ni nyinyi na baba zenu mnaowaua wa Palestina bila ya haki yoyote. Huruma ziko wapi? Utu uko wapi? Ubinadamu uko wapi? Haki za binadamu ziko wapi? Wanakufa kwa njaa na kwa kiu, watoto, akina mama, wazee, hata wasiokuwa na hatia. Alafu uje uniambie haki za binadamu. Katika nchi zetu watakuja watakwambia ni haki za binadamu. Tanzania haina haki ya binadamu. Ambie baba yako na babu yako ndo hawajui haki za binadamu. Anzeni kuwaokoa kwanza wa Palestina kwanza. Waongo wakubwa nyinyi. Qur'ani inasema atakayetoa roho ya mtu mmoja ni sawa na aliyetoa roho za watu wote. Njoo kipengele kinachofuata ndo kizito kweli kweli. Waman ahyaha Fakaannama ahya nnasa jamia, na atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, roho ya mtu mmoja, maisha ya mtu mmoja, huyo ni kama aliyeokoa roho za watu wote. Qurani hiyo. Jitahidini Waislamu popote pale mulipo, muwe wenye kulinda roho za wanadamu wenzenu na kuchunga kweli kweli. Atakayetoa roho ya mtu mmoja huyo ametoa roho za watu wote, na atakayeokoa roho ya mtu mmoja huyo kaokoa roho za watu wote. Nikuombeni Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ni viombe vyombo vya
So kwenye sehemu za maoni hapo, ama kwenye sehemu ya maoni comment section hapo, ni kuombe tu mtazamaji uniwekee hisia zako kulingana na maneno mazito yaliyoweza kuongelelewa na shehe yetu hapa.